Nipo na Mo Talent
aka Msanuaji.
E bana, nikuulize tu hivi, ikitokea umepata tatizo au shida au ugonjwa eneo ambalo upo sasa hivi, aidha kazini au chuo au popote, je, una watu wa kukusaidia? Tupo nyumbani kabisa Datu, Dar es Salaam Tumaini University. Tunataka tufanye challenge tuone, je, ukipata tatizo upo eneo ambalo watu wako wa karibu hawapo, je, una watu ambao wanaweza wakakusaidia? Tunatafuta mtu yoyote ambaye atakuwa tayari kufanya challenge na sisi na tutafanya naye challenge. Eh bwana,
Bwana, hii ya leo ni kali.
Hii ni kali.
Sisi tunataka tuone katika watu waliokuwa nao, je, una watu ambao wanaweza wakakupa msaada kwa wakati sahihi?
E bwana, ni noma sana, lakini kipekee nitoe pole zangu za dhati kufuatia maafa ambayo ametupata pale Kariakoo. Mwenyezi Mungu azifariji roho za wafiwa wote, lakini pia Watanzania wote na Mwenyezi Mungu aendelee kututunza na kutuweka katika njia sahihi.
Na pia Mwenyezi Mungu awape afya njema wale wote walioumia na kupata ajali katika maafa yao.
Wadada, tuna challenge hapa, kuna hela, mpo tayari? Mimi na hapa nyinyi hela. Eh? Changamoto bwana, hapa tutafute mtu fanye challenge.
Hapa tutafute mtu. Tuingie chocho gani sasa?
Ah, mzee pole na kazi bwana. Pole na kazi bwana. Hivi mzee wangu mimi na swali kwako. Sijui upo tayari?
Ndio.
Ikitokea umepata tatizo au shida yote kwenye hii kazi yako ambayo unaifanya hapa, una mtu ambaye wa karibu anaweza kuja kukusaidia kwa haraka?
Yaani kwa haraka haraka kwamba tukimpigia simu tu moja amefika.
Ndio.
Nani labda?
Bosi wangu Sanga.
Ah, yeye nyumbani na bosi. Katika yani watu wako wa karibu, aidha marafiki, labda mke, Anaweza kuja.
Godi. Anaweza kuja haraka sana. Hata sasa hivi tukimpiga anakuja. Sasa kabisa.
hivi Sasa hivi yupo wapi?
Yupo hapa bado tu.
Sehemu gani?
Yuko maeneo haya haya. Nimpigie?
Ni mwalimu au nani hapa?
Ah, ni nani mfanyakazi mwenzangu.
Kwa hiyo ni rafiki yako.
Huyo ni rafiki yako. Atakuja.
Atakuja hapa.
Ngoja tuone kwanza kwa mzee. Je, akimpigia simu rafiki yake wa karibu Godi atakuja? Mzee alikuwa kazini hapa. Anafanya kazi. Unatengeneza nini hapa mzee?
Hapa natengeneza mlango, naweka kitasa.
Sawa mzee wangu.
Bwana, simu ya Godi inaita.
Mbona kama Godi yupo busy?
Au naye ana kazi. Usikute Godi naye ana kazi.
Atapokea tu.
Kwa mfano habari Godi?
Sawa.
Bwana hapa fundi huyu amepata shida kidogo hapa, tupatie simu yako tukupigie uje.
Fundi gani?
Fundi anayetengeneza hapa milango ya kitasa.
Ah.
Tupo naye hapa.
Uko wapi simu gani?
Tupo hapa hapa anapotengeneza hapa.
Anatengeneza wapi sasa sijajua.
Ah, huku da nani da live huku kama unaenda admission huku.
Ah.
Kwa hiyo mtu wako karibu sana.
Huyo wa karibu sana wewe.
Kabisa.
Kabisa.
Akifika umpoze mwisho akatupiga
magoti mimi.
Unajua jinsi ya kumpoza.
Najua namna ya kumpoza.
Swali lingine, kwa mfano hata ungekuwa mbali ya hapa Datu. Mfano ungepata tatizo labda upo huko Bagamoyo, yeye yupo Mbagala, angekuja?
Anakuja.
Kabisa.
Huyu mwamba Godi. Huyu mwamba Godi anakuja.
Simu yako hapa mzee wangu.
Sana. Basi tuendelee kumsubiri Godi.
Anavaga miwani eh? Mr. Godi, shikamoo.
Mambo.
Pole na majukumu.
Niko fresh.
Fundi toka hapa fundi. Fundi wala pagaka hapa bwana. Jitahidi mic yako mtaji weka mdomoni.
Bwana. Mbona nichanganya vipi?
Bwana tulikuwa na fundi hapa, tulimuuliza swali moja, ikitokea umepata matatizo eneo ulilopo, aidha kazini au mfano sisi wanafunzi hapa tupo chuoni, je, una watu wa karibu ambao wanaweza kujitoa kukusaidia? Akasema ndiyo. Tukamuuliza huyo mtu nani ambaye ni wa muhimu namna hiyo, akasema Godi. Tukasema je, tukimpigia atakuja? Atasema anakuja kwa uharaka, na kweli umeonesha umekuja kwa uharaka. Kwa hiyo tulikuwa tu katika challenge ya hapa na pale.
Tumeona.
Tumeona.
Kusema kweli huyu ni niko naye kwenye ofisi moja.
Ndio.
Ni mshikaji wangu. Ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana.
Ndio.
Na hata mwaka 2022 nilipataga ajali.
Wewe
Mimi nipata ajali.
Pole sana.
ajali ya nini?
Ya, niligongwa na gari.
Da, pole sana, pole sana. Wapi hiyo?
Hapa Mwenge hapa.
Mama yangu, pole sana.
Huyu mwamba ndio aliyekuwa baada ya kuambia taarifa nigongwa Mwenge hapo, watu zikafika taarifa kwa askari hapo, bwana bosi wenu kapata shida huko.
Da.
Kwa hiyo mwamba ndio alikuwepo hapa.
Na alikuja kukusaidia.
Ndio akanisaidia, akanipeleka Mwananyamala, akanipeleka Muhimbili, nikalala naye mpaka kesho ndio familia yangu ikaja.
Da. Da. Sasa kuna watu wanasemaga hivi, wale yani tukipata matatizo wanaotusaidia ni wale watu ambao tusiowadhania kabisa. Kwa mfano, yawezekana leo ukapata tatizo, upo hapa eneo la Datu, Dar es Salaam Tumaini University, ukategemea labda watakusaidia watu wako wa karibu ambao upo ofisini nao lakini ukija kupata tatizo wanakusaidia watu wa kawaida kabisa. Kwa mfano ulivyogonga na gari hapo Mwenge, naamini kuna watu ambao wa kawaida walijitokeza kukusaidia.
Yeah.
Mfano wale watu ambao wanaosha vioo barabarani pale.
Actually niseme tu kitu kimoja. Unajua wanasema unavyotembea barabarani au unapopita njiani salimiana na watu. Mimi ni mpenzi wa Simba. Kwa sometimes huwa natokaga hapa naenda kuangalia mpira hapo.
Ndio.
Kwa hiyo napigaga story na watu wale wanaouzauza mitumba pale.
Ndio.
So kweli ajali ilikuwa sio nzuri na
Ndio. Pole sana.
unajua ngozi zilichanika, niseme tu kweli, ngozi ilichanika, boxer nje.
Da. Da.
Lakini wale wamba wakaja wakaniletea suruali.
Wale ambao wanafua watu wa kawaida kabisa.
Wale ambao wanauza pale.
Da.
Kwa hiyo
Na nilikuwa na hela kwenye wallet, hawakuchukua hata shilingi.
Na walikustiri.
Wakanistiri. Baadaye nimekuja kuzinduka mwamba ameshafika, ndio akakuja kwa bwana vitu vyake hivi hapa. Nilipoamka bwana, angalia vitu vyako viko sawa. Ila sisi tunakuomba tu shilingi 10,000 kwa suruali ambayo tulikuwa tulikustiri nayo.
Tulikustiri nayo. Bwana Godi, sisi tunakushukuru sana. Umeonyesha upendo mkubwa. Ingekuwa kama kweli amepata shida mjikata na msumeno.
Huyu bwana huyu
Maana hapa kuna misumeno mtazamaji.
na kwanza niseme tu kweli.
Kuna misumeno mtazamaji.
Kwanza amenishtua.
Tumekushtua?
Neno lenu mlilo lisema kwa bwana tuna fundi hapa alikuwa anapiga piga nyundo hapa amepata shida, anasema tukupigie.
Hapo na simu wamechukua ya kwangu.
Wametoa simu ya kwake. Amejikata.
Ndio.
Aiza mimi ni fundi umeme.
Ndio.
Au umeme umeshampiga.
Ndio.
Alikuwa anachomeka chomeka huko vitu vyake huko.
Ah.
Toka lala kuna oi.
Kwa nikakimbia kwamba bwana huyu shida ni nini, lakini umeniweza.
Bwana tunakushukuru sana, tulikuwa kwenye challenge. Labda nikuulize swali hili wewe mwenyewe kwa ufupi. Ukipata tatizo una watu wa karibu wa kukusaidia ukiacha hapa na ukiachana na fundi hapa?
Ah, isee wengi.
Wengi. Lakini yote inatokana na kuishi vizuri na watu.
Yes.
Mimi nakushukuru sana na pole kwa usumbufu.
Ah, haina baya.
Mungu akubariki. Naomba kaendelee na majukumu.
Nashukuru sana. Haya poa. Ila ameniweza.
Shukrani sana.
Bwana fundi hongera sana. Asante. Una rafiki kweli kweli.
Hongera sana fundi.
Mimi.
Sawa bwana, asante.
Safi sana.
Bwana mtazamaji, tunauliza tu, je, ukipata shida eneo lilopo una watu wa kukusaidia? Aidha wazazi, ndugu, jamaa ama marafiki. Bado challenge inaendelea, tupo nyumbani kabisa.
Sasa hapa ndugu yangu unajua nini?
Ndio.
Hapa tumtafute mdada.
Mdada tunampata
Wadada wengi tu hapa.
wale pale au?
Kwa maeneo ya chuo hapa.
Una mdada wewe.
Huyo hapa. Ewa. Dada mambo.
Poa.
Samahani, kuna challenge hapa kidogo.
Challenge gani hiyo?
Yaani challenge ya kawaida lakini ni nzuri kwa ajili yako.
Geukia hivi.
Challenge gani?
Tusimame kwa hapa hivi juani hapa.
Hapa kwa.
Ah, kaka mimi tuna challenge hapana, siwezi.
Hamna bwana, hauna.
Hapana, sio ngumu. Yaani ni challenge rahisi tu. Alafu ni ya muda mfupi.
Inahusiana na nini?
Challenge inahusiana tu na maisha ya kawaida.
Maisha kawaida? Ah, hapana kaka, wenyewe siku hizi mimi nawaogopa nyewe watu wa challenge.
Tusogee hapa, tusogee hapa, tusogee hapa, tusimsumbue baba.
Unatuogopa sasa tumefanya nini bwana? Mbona fundi tumefanya naye challenge vizuri tu hapa imeisha.
Haya.
Imeisha kabisa. Uko tayari?
Anyways, sawa, challenge gani hiyo?
Sawa, nataka nikuulize hivi. Wewe ni mwanafunzi hapa?
Ndio, ni mwanafunzi.
Mwaka wangapi?
Mwaka wa tatu.
Kozi gani?
Nasoma sheria.
Sheria.
Ndio.
Ni mwenyeji hapa Dar es Salaam?
Ndio.
Wazazi wanaishi hapa Dar es Salaam.
Hapana, nimekuja tu kusoma lakini wazazi wanaishi Arusha.
Wanaishi patamu hapo. Swali langu ni hivi.
Hapo ndo kwenyewe.
Unasoma Dar es Salaam, wazazi wanaishi Arusha.
Eh,
Ikitokea umepata tatizo aidha hapa chuoni au huko mtaani ambako unaishi, una watu wa kukusaidia
yeah, ninao.
ambao kabisa watajitoa kukusaidia?
Yaani one call, msaada umepata.
Yeah, yani kabisa.
Sawa, unaweza ukawataja labda ni nani na nani?
Ah, wa kwanza ni boyfriend wangu wa
Sasa boyfriend wako anaitwa nani? Labda mtaje, au wapo wengi?
Hapo hapo patamu hapo.
na mmoja tu, jina ni private,
Anaitwa? Amtaje tu bwana, mpe.
nimtaje?
Ndio.
Na boyfriend wangu naweza tu nikatoa namba,
Mtaje tu bwana jina bwana, eh?
anaitwa Eric.
Eric.
Yeah.
Mwingine?
Ah, mwingine ni rafiki yangu.
Rafiki yako
Wa kike wa kiume.
Yeah, shoga bihefu hefu.
huyo naye anaweza kukusaidia.
Yeah, 100%.
Mwingine? Au kwa
Basi sina mtu mwingine.
Yaani
ukipata shida una watu wawili wa kukusaidia.
Yeah, wawili tu.
Sasa mimi naomba tufanye challenge moja.
Mm.
Tumpigie simu rafiki yako, tumwambie umepata shida.
Sawa, mpigie.
Umedondoka ghafla, unaumwa. Sisi Wasamaria wema simu yako inasalio dakika?
Hapana.
Basi tumpigie hata huko. Tumekusaidia, tunaomba aje na bili ambayo imesoma ya hospitali mpaka muda huu ulipo pana matibabu ni 90,000. Unaamini watakuja?
Ah, ndio lazima waje.
Kabisa.
Si yani sina doubt nao, sina kipingamizi wala sina wasiwasi nao.
Boyfriend wako ana hela?
Anazo za kutosha.
Ah, ngoja tuone bwana nini kitatokea. Dada huyu hapa tupo naye.
Mpunga unamwagika.
Namba zake sasa.
06.
Tunampigia huyu ni nani sasa?
Huyu best friend wake.
No, my boyfriend.
Ah, huyu ni boyfriend wake.
Ah, atuanze kwanza na best friend wake.
Tuanze na best friend.
Sawa.
Huyu boyfriend tunamalizia. Yaani ndio kumalizia.
Ndio, Ikitokea umepata shida, je, una mtu wa kukusaidia?
Naandika ndio.
07 47.
Mpigie, unamwamini?
Nasema Namwamini sana.
Unamwamini boyfriend wako?
Ndio atakuja na chaje kwa mfano.
Halo? Halo? Halo, halo.
Halo.
Sasa hizi hapo.
Safi.
Safi kwema. Samahani, naongea na Mr. Eric. Naongea na Mr. Eric. Sasa la Mr. Eric, kwa ulipokaa naona kama mtandao kidogo unasumbua, sijui ungesogea kidogo.
Haina shida.
Sasa ehe, Mr. Eric, hapo unanisikia vizuri eh?
Nakusikia.
Mr. Eric, samahani, unamfahamu binti anaitwa Priscilla? Unamfahamu? Ni nani yako?
Mpenzi wangu.
Ah, ni mpenzi wako. Sasa sisi hapa ni Wasamaria wema. Huyu binti akiwa anarudi kutoka chuo alianguka njiani. Huyu binti wakati akiwa anarudi kutoka chuo alianguka njiani. Ehe, so sisi tukamsaidia tukampa msaada na kumpeleka hospitali. Ila sasa hapa gharama za hospitali zinasoma kama 95,000 hivi, yani kashatibiwa amepewa na kitanda. Gharama zake zimesoma 95,000. Na katika kumuuliza watu wa karibu ambao wanaweza wakamsaidia 95,000 gharama zake. Kwa hiyo akasema watu ambao wanaweza kumsaidia katika hili ni wewe. Yaani namba aliyotupa kwa ajili ya watu wake wa karibu ni wewe. Mbona kakata
Sasa amekata sasa.
Au hatusikii vizuri?
Mpigie tena mara amekata sasa, shida nini?
Itakuwa mtandao, mtandao.
Hawezi, itakuwa mtandao.
Namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapana, Eric hawezi kunifanyia hivyo.
Sikia, itakuwa mtandao,
Mtandao, mpigie tena.
Kwa simu nyingine, simu nyingine jamani.
Mwamba simu haiti.
Mpigie tena.
Au subiri. Kama mtandao ni shida.
Simu yako inapiga hapo cameraman? Inapiga? Lete tumpigie kwa simu ya cameraman.
Kama mtandao ni shida, kwa nini tusianze kumpigia shosti yake?
Ngoja tumalizane naye.
Tumalizane naye.
Tumalizane naye kwanza. Ngoja nichukue simu ya cameraman. Lete namba, lete namba.
Namba hii hapa, andika haraka haraka. 0618 08 71 38. Ah, see.
Hamna, bado siamini, hawezi kunifanyia hivyo.
Hawezi kabisa kufanyia hivi.
Hawezi.
Si mnapendana?
Sana, sana.
Halo, habari? Brother umepigiwa hapo sasa hivi, tumekwambia kwamba kuna mgonjwa na shangaa huku sijui umezima umemblock huyu. Unasema?
Kwa labda mtandao na vile.
Sasa tumekwambia hapa kwamba kuna mdada amepata shida anaitwa Priscilla na sisi tupo hapa hospitali kama Wasamaria wema tulimsaidia. Sasa inatakiwa ilipwe bili ili aendelee kufanyiwa matibabu 95,000. Tumepewa namba yako tukupigie. Uko wapi uje?
95,000 jamani, kwa matibabu gani jamani? 95,000 hapo kwingine wazazi wake.
Unasemaje brother?
Wazazi wake.
Anafanyaje?
Pia na wazazi wake jamani.
Anafanyaje? Mimi sijakusikia vizuri.
Huyo mwanamke pia na wazazi wake.
Hivi kweli
Kwa hiyo tufanyeje tu kwamba tuwapigie wazazi wake au?
Ndugu zake, wazazi wake waje. Mimi nipo mbali kidogo.
Basi kama upo mbali basi tukupe lipa namba ulipia matibabu.
Kama sina hela kwenye simu sasa nafanya.
Au sikiliza blaza, kama vipi? Sikiliza wewe wa kiume, wewe hapo unaweza ukaja hapa ukafanya utaratibu wowote, huyu binti wa watu akanani, wewe si mpenzi wako?
Jamani, nimetoka kidogo, nipo Arusha huko mgodini kikazi.
Alikuaga kwamba
Jamani.
Ni kweli yupo Arusha.
Hapana.
Wewe brother,
Mwambie aache siasa.
Hebu nitatafuta baadaye na nachelewa kufanya kazi zangu baadaye.
Acha siasa zako wewe. Oya brother. Amekata.
Amekata.
Akaza dada.
Anakwambia Yupo migodini
Usiongee dada. Anasema yupo migodini Arusha juu Kibaha, baba Kibaha na Arusha bwana. Jamani. Huyu ndo kabisa utegemea upate shida akusaidie.
Lakini siamini anaweza huyu, hapana.
Uamini ndo
Kuna kitu.
Kitu gani? Sawa, tumalizane na shoga yake, mambo yasiwe mengi bwana. Ingekuwa kama kweli umepata shida, mimi siamini kama jamaa angekusaidia.
Shoga yako. Shoga yako namba yake eh?
07 12 40 80 18.
Tunampigia huku shoga yake.
Halo.
Halo.
Sasa hizi?
Kasi.
Mambo.
Poa.
Samahani, naongea na Angel. Angel, tafadhali samahani, hivi unamjua Priscilla?
Priscilla? Namfahamu kidogo tu.
Kidogo tu.
Namfahamu.
Sasa mbona subiri. Unamfahamu kidogo au ni unamfahamu?
Namfahamu.
Ni shosti yako, si ndio? Sasa sisi hapa ni Wasamaria wema. Huyu binti wakati anarudi kutoka chuo ameanguka njiani, sisi tukamsaidia tu kumpa msaada, tukampeleka hospitali. Na hapa tulipo tupo hospitali, amepata matibabu. Na matibabu gharama zinasoma kama 95,000. Akasema kwamba 95,000. Akasema kwamba wewe shoga yake unaweza ukaja hapa ukafanya malipo alafu nyinyi mtamalizana wenyewe. Yaani amesema wewe ndio mtu pekee hapa. Wewe si rafiki yake.
Wewe kaka wewe. Samahani, huyo Priscilla huyo ana wazazi wake. Sasa na unaposema na niteja wewe nije kukupa hiyo bili.
No, lakini si unajua kama wazazi wake wapo mbali.
Wapo mbali wapi? Wapo karibu tuambie awape namba wazazi wake wampigie. Mimi sina hela.
Aish. Sikiliza dadangu. Dada sikiliza. Huyu hapa pia mwenzako yupo kwenye matatizo na yupo hospitali hapa saizi amelazwa.
Sawa, yuko kwenye matatizo basi mwambie namba ya wazazi wake mumtafute. Yeye ana wazazi wake wote wawili huyo.
Lakini urafiki ni kusaidiana dada.
Sawa, mimi sina hela. Alafu mimi nitoko yani huyo urafiki wetu yani wa mbali mbali, sio urafiki huyo.
Lakini yeye amesema wewe ndo BFF hadi kwenye WhatsApp amekuweka wewe.
BFF na BFF zake sio mimi. Alafu atakuwa amekosea namba. Sio
Namba tena wakati wewe ni Angel.
Amekata.
Amekata simu.
Jamani, Angel sio kunifanyia hivi. Hivi kweli, hebu mpigie tena, mpigie tena.
Ngoja nijaribu kumpigia mimi, labda amini huyu dada.
Au dada anaweza akaisi
Kama mama yako ngapi ngapi?
Mara kwanza achana nao.
Sio matapeli.
Anaweza akaisi
Yaani amemsikia Rusi anaongea, sio matapeli. Ngoja nijaribu kumpigia mimi kwenye simu yangu.
Yaani huyu ameongea.
Ndio.
Ameita hapa Angel.
Amemsikia, ameongea naye kama kweli rafiki yake si angemsaidia. Wewe mbona rafiki yako amekuja hapa haraka tu fundi?
Na sisi hatujamwambia atume hela, tunataka aje tu hospitali.
Aje, hatutaki hela, nataka aje. Ongea naye, ongea.
Hello.
Ah, nimekosea kupiga namba. Yeye mnipa hii namba, mimi namba sina, afu nimempigia yule bwana wake tena. Sasa atatuua tena.
Halo.
Habari. Mimi ni pia ni mmoja wa watu ambao wamemsaidia rafiki yako kumleta hapa hospitali. Umepigiwa simu hapa.
Jamani, mbona mmening'ang'ania hivi?
Ah, sio tumekung'ang'ania, ni kwamba huyu ndo amesema huyu ndo msaada wake. Sasa unadhani sisi tutafanyaje?
Wapigieni wazazi wake.
Huyu hapa, ongea naye, ongea naye.
Niongee naye nini sasa?
Halo. Halo. Amekaa.
Amekata.
Wewe unacheka nini?
Eh?
Wewe unacheka nini?
Ah.
Unafikiri mazuri?
Ah, sio mazuri ya kusikitisha.
Basi tu vile tu mimi niondoke.
Ah, sasa sikia, ngoja usiondoke. Hivi kama kweli huyu kama kweli angekuwa amepata shida unadhani hivi kweli bisa watu wa karibu uliosema unategemea hapo hawajakusaidia?
Kaka, uchungu unasikia mimi. Sasa huu ni ubinadamu kweli?
Hapana, hapana.
Wewe ina maana huna ndugu hapa Dar es Salaam?
Ndugu ninaye lakini
Kumbe una ndugu.
Una kumbe ndugu unaye nani?
siongeagi naye.
Kisa nini?
Tuligombana tu, kuna vitu tu tulikwazana.
Ambaye ni nani yako?
Kakaangu.
Kakaako.
Ndio.
Kakako baba mmoja mama mmoja au?
Yaani kivipi?
Ndio, baba mmoja mama mmoja.
Dada wewe.
Umegombana na kakako na muongei?
Ndio.
Kakako anaishi wapi?
Anakaa Mbagala.
Mbagala.
Eh.
Na yeye ni mwanafunzi au?
Eh, mwanafunzi anasoma TIA.
Ah. Kwanza umegombana naye labda kisa nini? Sababu ya mgombana.
Ah, sababu ni privacy lakini ujue tu kwamba tuligombana.
Wewe dada ni dada wa privacy privacy.
Fundi unatukatili, fundi unatukatili, fundi.
Tusogee huko kidogo, tusogee huko. Fundi da.
Da. Sasa fundi unatukatili hapo maana hatujamaliza fundi.
Dada huyu ni dada wa privacy privacy tu.
Sasa sikia dada, tupe namba kwanza ya kaka yako. Mpe namba, chukua namba ya kaka yako.
Mimi tena.
Tujaribu kwa kaka yake kama atakuja au hatakuja hiyo si.
Mimi tena customer care.
Lakini huyo siku yote kitu ambacho aga naamini mtazamaji, ndugu hata mkagombana miaka 100, ndugu una nguvu sana kuliko hata urafiki.
Eh?
07 20 18 30 47.
Ndio.
Hello.
Blaza.
Ah, inakuwaje?
Safi vipi? Kwema.
Kama kwema, nani hapo?
Naongea na Mulo eh?
Ndio.
Sasa Mulo,
Niambie.
samahani, unamfahamu binti anaitwa Priscilla?
Nani?
Priscilla.
Namfahamu ndio.
Samahani, sisi ni Wasamaria wema, tumemsaidia dada yako, ni dada yako si ndio?
Ndio dada yako.
Ehe, tumemsaidia hapa, alianguka njiani wakati anarudi chuo. Alianguka njiani, sasa sisi tukamsaidia kumpeleka hospitali. Ehe, na sasa hivi hapa yupo hospitali amepewa kitanda kwa ajili tu ya mapumziko. Na pia hapa kuna zile gharama za matibabu kama unavyojua. Na gharama zimesoma kama 95,000 hivi. Sasa sijui wewe uko wapi?
Mimi niko naelekea kwenye safari zangu sasa hivi.
Ndio.
Niko naelekea kidogo nje kidogo ya jiji.
Upo nje ya jiji wapi sasa hivi? Upo wapi sasa hivi?
Niko maeneo ya Mbagala lakini nataka nielekee maeneo ya Kibiti.
Ah, unataka uelekee maeneo ya Kibiti. Kwa hiyo sasa dada yako huku ndio yupo hospitali na hakuna mtu wa kumwangalia, na si bado pia tuna shughuli zetu. Je, tumuache hapa utamkuta au unakuja sasa hivi tukusubiri? Halo?
Sema yuko hospitali.
Ndio yupo hospitali.
Basi ameumia sana.
Yaani sio kwamba ameumia, sio kwamba amepata ajali, yani tu ni amedondoka, alifaint.
Basi haina shida. Niambieni mpo sehemu gani?
Kuna hospitali hapa Mwenge huku inaitwa
Haina shida. Wewe niambie tu, nipe taarifa vizuri, mpo wapi, kama mnatumia Niambieni mimi niweze kufika.
Tupo Tupo kwa hospital. Tuko hapa wodi namba 2.
Basi haina shida. Wewe nisubiri hapo, mimi nikifika nakupigia simu.
Sawa basi. Haina shida. Au umesikia?
Haya, asante sana.
Sikia, sikia. Chuoni anaposoma si unapajua? Unapafahamu?
Wapi?
Chuo anaposoma.
Nafahamu.
Sisi utatukuta pale chuoni kwa sababu kuna vitu vyake ambavyo vilibaki pale tunaenda kuvishughulikia, tumemfuatia. Kwa hiyo sasa wewe utatukuta pale afu tutaenda wote hospitali.
Kwa mimi nije chuo.
Njoo chuo.
Haya basi nivumilie kidogo nakuja.
Basi sawa, hilo halina shida ndugu yangu.
Haya poa.
Poa.
Bora umwambia chuo, ungeambia hospitali angeenda hospitali.
Angeenda hospitali.
Bana, si tupo hapa tunataka tuone je, undugu wa damu una nguvu? Dada tulimuuliza ikitokea umepata shida, ni nani ambaye unaamini atakusaidia? Akamtaja BFF wake anaitwa Na bwana wake, lakini wote wamemkataa.
Na bwana yake Angel. Bwana wake unajua anaitwa nani? Eriki.
Eriki, bwana wake anaitwa Eriki, lakini wote wamemkataa. Lakini tukaona, tukamuuliza una ndugu? Akasema ndio na ndugu, kaka yangu, tuligombana. Sababu nini? Privacy.
Privacy. Huyu dada ni wa privacy.
Kwa hiyo tumempigia kaka yake, tunomwambia dada yako anaumwa, tuone je atakuja. Nikuuliza tu mtazamaji, ikitokea umepata shida hapo ulipo, aidha unaumwa, umedondoka au tatizo lolote, je, una watu wa kuweza kukusaidia? Watu ambao wakipigiwa simu na wasamaria wema ambao wamekusaidia wanaweza kukusaidia. Sisi tupo hapa Dar es Salaam Tumaini University Dar tu.
Basi uwanja wa nyumbani.
Tunataka tuone je atafika. Na bwana nipo na Mu Talent.
AKA msanuaji.
Tuone nini kitatokea. Dada dada usema unaitwa nani vile?
Na leo tupo kwenye masanuzi bwana.
Nani?
Usema unaitwa nani?
Priscilla.
Umpendeza. Kwa sababu sasa tunamsubiri kaka yako afike.
Asante. Eh, na
Tuone kama atafika. Tuone kaka yako je atatoka kwenye mishe zake atafika.
Sema blaza anatoka Mbagala hujue.
Mbagala. Inabidi tusubiri baba. Tutasubiri. Kama anatoka Mbagala?
Anakuja, anakuja, anakuja.
Hivi undugu na urafiki upo una nguvu sana.
Ah, undugu.
Kuona mimi huyu jamaa atakuja.
Anakuja.
Sometimes lakini kuna rafiki anakuwa zaidi ya ndugu.
Rafiki usimtegemee sana. Ndugu ni ndugu baba.
Kweli.
Kumbe sawa, tunasubiria hata kama tuone atafika.
Ndugu ni ndugu.
Mimi naitwa Ivan 17. Nikukumbushe tu wajanja wote tuko Elabet. Elabet tunasema odds ni zetu, lakini mkeka ni wako.
Ushindi. Bwana mwamba anapiga.
Anapiga? Kakake ndo anapiga simu hapa. Atasema nini mimi sijui, kakake ndo anapiga mpokele.
Halo.
Ndio mheshimiwa.
Nimefanikiwa kufika maeneo ya Tumaini hapa.
Upo kwa sehemu gani?
Sasa sijajua nyewe mpo kwa wapi.
Hapo umeingia getini?
Aulizie da live.
Wameniruhusu niingia getini.
Sasa ulizia Da Live, ulizia Da Live.
Kupitia na
Yaani kuna sehemu anapaita Da Live, wewe ulizia tu.
Okay, wakati naangalia na lift. Nimeambiwa ni lift, kwa niko naangalia na lift hapa.
Unaangaliana na lift? Yaani anasema kashafika kwenye sehemu karibia na lift, anaangaliana. Sikiliza, kata kona.
Anakulia.
Njoo kulia kwako, kulia kwako, wewe kulia kwako.
Mtazamaji, kaka yake amefika. Dada, sasa sikia dada yake kajificha kwa pale, tuone kama kajificha kwa pale kwanza. Mtazamaji, dada kaka yake amefika, yuko hapo anakuja.
Simu inaita. Simu. Halo.
Ah.
Wewe.
Inakuwaje? Fresh.
Vipi mheshimiwa?
Fresh kabisa.
Unyama.
Nyama kabisa.
Unashangaa wako unaona na kamera ni.
Sasa sijaelewa, ndio maana nilikuwa nimeduaa kidogo hapa, nilikuwa sijajua nini kinaendelea.
Muona kama anarekodi.
Sasa sijaelewa kidogo.
Niachie sasa huko. Kaacheni naogopa. Sikia mwanangu. Ndo nani vile?
Mulo.
Ndo Mulo. Sasa samahani bwana, Priscilla ni nani yako Priscilla?
Priscilla ni dada yangu kabisa, ni mdogo wangu kabisa.
Dada yako. Sawa. Kwanza kabisa sio kweli kwamba anaumwa, hapana. Najua tumekusumbua, umetoka mbali.
Ndio.
Samahani kwa hilo. Samahani sana.
Kidogo mlinishtua lakini.
Sawa. Lakini katika maelezo ambayo tumeongea naye bwana, amesema kwamba tumegombana sijui miezi 6 sijui. Lakini kama mtoto wa kike ameshindwa kutuelezea sisi. Sasa tukaona tutumie fursa kama ya kuwapatanisha. Shida ilikuwa nini?
Tuligombana ni muda kidogo. Kidogo hatujawasiliana, kwa hiyo nilishangaa kuniambia hata imekuwaje mpaka nyie mmeweza kunipigia mimi kuniambia anaumwa kidogo kidogo ikawa. Ndio maana nimeweza kuja kwa sababu najua kidogo wazazi wetu wako mbali na sisi. Wana kidogo wao kufika na wakipiga ndo ndugu yake wa karibu, lakini Kitu kilichotusababisha unaweza ikawa kidogo au pia kikawa kikubwa kwa mtu mwingine.
Basi share na sisi tu, shida ilikuwa nini?
Issue ilikuwa ni ndogo sana. Wakati ameanzaanza chuo alikuwa na mvulana mmoja alikuja akanitambulisha kama ndo boyfriend wake, sijui akaniambia ndo shemeji yako huyu na nini. Sasa mimi kama kaka yake mkubwa, kwa sababu na mimi nimepita kule chuoni, nimepita najua maisha ya chuo anavyoenda na mdogo wangu kama mtoto wa kike. Nikasema yule kijana aliyekuwa naye kiukweli alikuwa yani haendani na mdogo wangu mimi naye.
Kivipi yani financial au vipi yani?
Sikuweza kujua labda financial ilikuwa vipi, either ana pesa nyingi au hana pesa, lakini kwa muonekano wake nilivyomuona na kwa baadhi, maana Priscilla marafiki zake mimi naongea nao, kwa marafiki zake nilikuwa naongea nao wakanipa taarifa kuhusu yule jamaa, nikaona yeye na mdogo wangu ni vitu ambavyo haviendani kabisa.
Tabia tu.
Kwa hiyo nikamwambia, sio nikamshauri, nilimwambia kabisa kwamba achane naye yule jamaa ili aweze kusoma na kufuata kile kilichompeleka chuo. Sasa pale kwenye sitomfahamu, yeye ndo akaniambia kwamba huyo jamaa ndo amempenda, sijui ndo anategemea atamuoa, sijui mambo yalikuwa mengi. Mwisho wa siku akaniambia kama vipi nimwache aendelee na maisha yake.
Huyo jamaa alikuwa anaitwa nani?
Kwa hiyo bro, ndo sababu ambayo iliwapelekea mgombano.
Hiyo ndo sababu pekee.
Ukakuta mwamba ndo Eliki.
Itakuwa ndo Eliki sasa.
Alikuwa anaitwa nani huyo mwamba?
Sikumbuke hata jina lake.
Sasa
Yaani namkumbuka tu kwa sura, nikimwona hivi namkumbuka, lakini
Bana mtazamaji, kaka yake dada huyu hapa ametoka Mbagala.
Mbagala, yani zingatia Mbagala tu Mwenge.
Dada, ngoja nimchukue.
Mchukue. Bwana dada yako mzima wa afya kabisa. Na leo mtumie nafasi hii kumaliza magomvi yenu.
Huyu hapa.
Sogea. Huyu ni kaka yako.
Sema mmenishtua sana mimi.
Kama unanuna hivyo. Bwana hapa mtu na kaka yake waligombana miezi 6 iliyopita. Sababu bwana kaka yako ametuambia. Sababu ya wewe na yeye kugombana, alikuambia kuwa mwanaume ambaye ulikuwa umeanza naye mahusiano wakati wa mwaka wa kwanza alikuwa hafai. Lakini ukaona kama kaka yako anazingua. Sasa
labda mwanaume ni nani?
Ngoja, hiyo sio kazi yetu. Labda wewe leo una nini cha kumwambia kaka yako?
Anisamee.
Akusamee. Sasa kaka, na wewe miezi 6 ni umegombana na mdogo wako, unaona fresh tu au?
Amna, unajua sisi wote tumepita chuo, naweza nikasema kuna yale maisha tumeyapitia ya uhuru. Kwa hiyo nikasema labda nimwache kwa sababu anaona kashakuwa, labda nimwache na yeye. Labda kama mimi nimeshindwa kumfundisha, maybe dunia ingeweza kumfundisha.
Da.
Lakini unajua mimi pia sioni kama kulikuwa na nani. Usingemwacha miezi 6, ujue afu mpo da hapa wawili na wewe ndo kaka mkubwa.
Ubaya au uzuri wa hii situation ni kwamba mimi sikuwa na lengo la kumkataa. Nilitoa ushauri kama kaka, nilitegemea nitasikilizwa kwamba kaka yangu anajua na anategemea tu mazuri kutoka kwangu. Kwa hiyo nikamwambia aweze kuachana na yule, afate na afanye kile kilichompeleka chuo.
Lakini ulikuwa unamtafuta tafuta mara moja moja?
Nilijaribu kumtafuta, lakini nadhani ile labda ile nadharia ya kusema kwamba ni hamna kingine ataniambia ni kwamba tu kama nisome niachane na yule jamaa, niachane na yule jamaa. Kwa hiyo nadhani nilivyoona tu na mtu mwenyewe hanirudii, nikaamua tu na mimi ni
labda hapo umesikia nimuulize dada. Dada yangu, unajisikiaje watu ambao ulitumaini watakusaidia kama shoga yako na boyfriend wako leo hii wameshindwa kukusaidia tena kwa sababu zisizo za msingi, na kaka yako ambaye labda uligombana naye miezi 6 iliyopita na uliona hawezi kukusaidia sio chochote, amekuja kukusaidia. Yaani hiyo kitu unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vibaya. Nimejisikia vibaya kwa upande marafiki zangu wameshindwa kufika hapa na boyfriend wangu. Nimejisikia vibaya sana, inaniumiza. Na kingine ningependa kumshukuru kaka yangu kwa kuweza kufika mahali hapa kwa sababu ameweza kutambua thamani yangu. Mimi kama ndugu yake, sisi ni ndugu, hivyo naomba tusameane, tuendelee kuishi kama ndugu, tuendelee kupendana. Maana maisha ni haya haya. Hujui kesho nani atakusaidia.
Brother, unasemaje? Ushamsamehe au?
Twende mbele turudi nyuma. Mwisho wa siku hata nikisema namkataa mbele za watu, damu ni nzito kuliko maji.
Ni kweli
Ataendelea na atabaki kuwa mdogo wangu. Kama kweli amekubali amekosea na yuko tayari kujirudi, sina budi kumsamehe.
Kwa hiyo jamaa utaendelea naye au basi?
Wewe jamaa.
Mtazamaji, swali limekuwa gumu. Yule jamaa Ambaye kaka yako hamtaki, utaendelea naye au?
Yule jamaa Eric yule.
Hapana, nita
Uongo. Sasa sikia bro, bana sisi tumekusumbua, lakini ilikuwa unaona tumeanza challenge ilikuwa na Mchana, lakini sasa hivi jioni tulikuwa tumekaa kukusubiri wewe. Na hii challenge tumeiposti, tumeishoot kwa lengo la kwenda kuposti mtandaoni. Sasa sijui unaturuhusu kwa lengo la kuelimisha na watu wengine. Tunakuomba.
Kama itaweza kusaidia watu kama mimi na mdogo wangu ambao labda wameingia kwenye mtafaruku, kama itaweza kuwarudisha pamoja,
Itasaidia. Tunakuomba tu turuhusu tuposti.
haina shida kabisa.
Isije kesho akashukuta shusha kwa wewe.
Kama inaweza kuwa namna moja nyingine kumfikia mtu ambaye kama situation yangu mimi, haina shida.
Mimi naamini mtazamaji pia anatamani aone na dada yako mkiwa bado mna hagi, mnashikana mikono kwamba ya mambo matatizo yameisha.
Na hagi na vibe hivi yameisha. Yaani kiroho safi.
Matatizo yameisha.
Haina shida.
Mtazamaji hao ni mtu na dada yake, dada unachekelea kweli au kinafiki?
Na leo unaweza mkatoa hata out kidogo mkapata
Nachekelea kweli.
Kwa hapo brother utarudi Mbagala au?
dina pamoja.
Inabidi kwanza ili kwa sababu safari nishaiua, inabidi kwanza nimalizane na mdogo wangu niweke mambo yote sawa, alafu ndo ratiba zingine zitaendelea.
Ndio. Ni nani mtu muhimu katika maisha yako? Mimi naitwa Ivan 17, nilikuwa na Mo Talent.
AKA msanuaji.
Basi nasi nawashukuru sana. Dada, samahani kwa usumbufu bwana. Sasa dada huyu ndo mnamzingatiaje? Sema wanaonekana hawana njaa.
Shida bwana.
Dada
We lazima, lazima.
Cheki hiyo miwani.
unataka chochote kitu?
Chochote kitu lazima.
Cheki hiyo miwani, unafikiri ile ya shida.
Oh, brother kweli mna maana sio hapo choka mbaya tuna kitu mfukoni.
Chochote kitu lazima.
Dada kazi anasisitiza.
Binafsi sasa hapo ni mdogo wangu. Unaweza kama mnamaliza ni yeye.
Basi na tunaweza kutumia kwa simu.
Kasisitiza, akwambia lazima. Mpaka watu wajue.